Twende tuchangamke kidogo. Ulipokaa kama unawiwa unaendelea kufanya na wewe.
I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with Jesus. I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with God. I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with Jesus. I'm wrapped up, tied up, tangled up, tied up, wrapped up, tangled up, wrapped up, tied up, tangled up with God. I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with Jesus. I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with God. I'm wrapped up, I'm tied up, I'm tangled up with
Mungu ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu, Roho Mtakatifu, Biblia ni takatifu, zaka ni takatifu, sadaka ni takatifu, Sabato ni takatifu. Hata siku ya leo ni siku takatifu. Mwili wetu ni hekalu takatifu, Roho Mtakatifu, malaika ni watakatifu. Mji wa Yerusalemu ni mtakatifu na amri 10 za Mungu ni takatifu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakwenda kuelezea unabii. Ufalme wa kwanza ni dhahabu, ufalme wa pili ni shaba ambayo ni ufalme wa fedha.
Amina.
Yesu asifiwe. Nitaenda kusema kitu kitakatifu, neno takatifu.
Wakili. Faida za wakili inanipa amani, furaha, upendo, kujisamini na hekima, heshima, kujithamini na kujitawala. Mimi nimeamua kuwa mshiriki wa Yesu. Ewe mshiriki, amua kuwa wakili mwema.
Je, wazazi, mnaelewa nini kuhusu uchaguzi? Mnaelezea uchaguzi ulio sahihi. 1, tafakari madhara yatakayotokea mkifanya uchaguzi. 2, fanya uamuzi ulio bora zaidi. 3, ongea na mtu mzima unayemwamini kwa ushauri. 4, omba kwa Yesu akupe uongozi kama wake.
Je, wewe mzazi unafahamu kanuni za uchaguzi? Kanuni za uchaguzi. Kanuni namba 1, utulivu na uvumilivu. Kanuni namba 2, tambua hitaji lako. Kanuni namba 3, kuheshimu gharama. Kanuni namba 4, ondoa wasiwasi. Kanuni namba 5, jiamini katika kufanya uchaguzi wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuelezea namna ya kutafuta nyayo zake. Sifa za kwenda: 1, kukutana na Mungu. 2, kumsifu sauti ya Mungu. 3, kusikiliza maagizo ya Mungu. 4, kwa msikivu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaendelea. 5, kuwa na imani. 6, kujiweka wakfu mbele za Mungu. 7, kufahamu furaha kumtumikia Mungu. 8, kuwa mnyenyekevu. 9, kujali wengine. Amina.
Faida za imani. Imani ni neno kinga lenye kumtegemea Mungu. Hebu tujadili faida yake. Namba 1, inakupa kijamii. Namba 2, kujikubali. Namba 3, kuondoa uoga. Namba 4 ni kinga. Namba 5, kujitambua. Namba 6, kujithamini.
Mimi nitaendelea. Kuwa inakupa nguvu. Namba 8 inakupa maisha halisi. Namba 9 inatibu magonjwa ya kisaikolojia. Namba 10 inatibu magonjwa yasiyoambukiza. Namba 11 inakupa fursa muda wote. Namba 12 inakuleta karibu na Mungu.
Leo tuna kichwa cha somo kinasema familia yangu. Familia ni kundi dogo lenye mahusiano ya karibu. Familia bora inatakiwa na upendo, amani, ushirikiano.
Na utii kwa wengine.
Nafasi zangu kwa familia. Namba 1, nafasi yangu ya kuzaliwa ni muhimu mbele za Mungu. Wazazi wangu ni wa muhimu, Mungu amenipa. Ni jukumu langu kuwaombea na kuwatakia afya njema wazazi wangu. Na ya nne, familia yangu ni mustakabali wangu. Namba 5, familia yangu hunijengea msingi bora.
Ndugu ya shiriki, mwazijua faida za kukosolewa? Faida za kukosolewa ni hukuza upendo, huimarisha mahusiano, hutupa furaha. Ndugu ya shiriki, kutokana na faida hizi za kukosolewa, tusikatae kukosolewa, maana kukosolewa kutatupa upendo na tutakuwa imara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ampendezaye umrudi kama vile mwanaye ampendezaye. Inatoka Mithali 3 mstari wa 12.
Nitaenda kuelezea programu ya 5K. Mi ni wa thamani. Mi ni wa thamani mbele za Mungu. Mi ni wa thamani mbele ya familia. Mi ni wa thamani mbele ya jamii. Mi ni wa thamani mbele ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaenda kuelezea kujikubali. Unataka ujikubali mbele za Mungu. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri.
Kujitawala. Kujitawala katika hisia zako, kujitawala akili yako, kujitawala mwili wako, kujitawala kwa kujihudumia, kujitawala kwa kutunza mahusiano.
Kujipenda. Mtu anayejipenda anatakiwa awe msafi. Mtu anayejipenda ana akili. Mtu anayejipenda ana heshima na adabu. Mtu anayejipenda ana furaha siku zote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Celebration ni kanuni za afya, uchaguzi, mazoezi, maji.
Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wangu hapa ametaja kanuni 12 za afya kwa Kiswahili, mimi nitazitaja kwa Kiingereza. Amina. Celebration, celebration, celebrations. Celebrations ni kanuni 12 za afya zilizoandaliwa na Kanisa la Adventista Sabato ambazo ni choices, exercises, liquids, environment, rest, beliefs, air, temperance, integrity, optimism, nutrition and social support. Amen.
TV. Namba 1, huchochea hasira. Namba 2, hupoteza muda. Namba 3, kuharibu ratiba. Namba 4, husababisha kuuma macho. Namba 5, husababisha kushuka kwa kimasomo kwa watoto. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
God is good.
Jamani, tujibu basi. Yaani kama basi huwezi kutoa sauti, tingisha basi hata kichwa.
Bwana Yesu asifiwe.
God is good.
Washiriki, Bwana Yesu asifiwe tena.
What do you say?
Tutaenda kutaja vitabu na waandishi wake.
We are going to explain the books and their writers in the Bible.
Mwanzo kiliandikwa na Musa.
The book of Genesis was written by Moses.
Kutoka kiliandikwa na Musa.
The book of Exodus was written by Moses.
Mambo ya Walawi kiliandikwa na Musa.
Leviticus, the book of Leviticus was written by Moses.
Hesabu kiliandikwa na Musa.
The book of Numbers was written by Moses.
Kumbukumbu la Torati kiliandikwa na Musa.
The book of Deuteronomy was written by Moses.
Kitabu cha Yoshua kiliandikwa na nabii Yoshua.
The book of Joshua was written by Joshua himself.
Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kiliandikwa na Samueli.
The book of Judges was written by Samuel.
Kitabu cha Ruthu ni kitabu ambacho kiliandikwa na nabii Samuel.
The book of Ruth was written by Samuel.
Samueli wa kwanza kiliandikwa na waandishi watatu.
First Samuel was written by three writers who were
Ambao ni Samueli, Gadi na Nathan.
The first one is Samuel, the second one is Gad, and the third one is Nathan.
Samueli wa pili kiliandikwa na waandishi wawili ambao ni Gad na Nathan.
The second Samuel was written by two writers who were Samuel by no, who were Nathan and Gad.
Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili ni kitabu ambacho kiliandikwa na nabii Yeremia.
First King and Second King was written by Nehemiah.
Kitabu cha kwanza Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili kiliandikwa na nabii Ezra.
The book of Chronicles, First Chronicles and Second Chronicles was written by Ezra.
Kitabu cha Ezra kiliandikwa na nabii Ezra.
The book of Ezra was written by Ezra himself.
Kitabu cha Nehemia kiliandikwa na Nehemia.
The book of Nehemiah was written by Nehemiah himself.
Kitabu cha Esta kiliandikwa na Mordekai.
The book of Ezra was written by Mordecai.
Kitabu cha Ayubu kiliandikwa na Musa.
The book of Job was written by Moses.
Kitabu cha Zaburi kiliandikwa na Daudi na Suleiman.
The book of Psalms was written by two writers who were Suleiman and David.
Kitabu cha Mithali kiliandikwa na Agur na Suleiman.
The book of Proverbs was written by Agur and
Akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Danieli 2 mstari wa 36 nayo inasema, hii ndio ile tafsiri tutaihubiri mbele ya mfalme. 1, kifua pamoja na mikono vilikuwa rangi ya fedha. 2, tumbo pamoja na kiuno vilikuwa vya rangi ya shaba. Miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo.
Hello, na kichwa wazazi tumalizie na kichwa. Na kichwa Dhahabu.
Dhahabu.
Tulisema tusiwacheke, kuna muda tuliwacheka kidogo akaenda nje ya reli. Watoto mnasemaje? Basi tuchangamke kidogo tunapoendelea na programu yetu. Mwalimu karibu.
Come on, clap your hands in the air and follow the music man. I am the music man. I come from down your way and I can play.
What can you play?
I play piano. Piano.
Pia, pia, piano, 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 pia, pia, piano, pia, piano.
I am the music man. I come from down your way and I can play.
What can you play?
I play the trombone.
Chapo.
Piano.
Pia, pia, piano, piano, piano.
Mzazi uko unaweza endelea kuweka mkono uko umekaa.
I am the music man. I come from down your way and I can play.
What can you play?
I play the bagpipes.
Hapa.
Piano, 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 pia, pia, piano, pia, piano. I am the music man. I come from down your way and I can play.
What can you play?
I play the hit song. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we
Wow, watoto.